Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 14 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha asili ya kanisa letu, la kwamba tumeitwa tuweze kumhubiri Kristo kwa kila kiumbe. Tunakumbushwa kwamba changamoto zitakuwa, wengi watatupiga, wengi watatuchekelea, magonjwa yatakuwa, vita vitakuwa, lakini Mungu atakuwa pamoja nasi. Hatupatia mamlaka, uwezo wa kuweza kukemea kile lililo ovu, na amani itaandamana nasi kila wakati. Na hivyo mkono wa Bwana utakuwa pamoja nasi, kwa sababu tunategemea na tunaangalia msalaba wa Yesu Kristo ambao uliletea wokovu. Basi tuweze kumhubiri Yesu Kristo bila uoga katika familia zetu, katika ndoa, katika sehemu za kazi na katika imani yetu. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 26 aya 10 hadi 14. Na tunaona huyu nabii Isaya anapatia wana wa Israeli ambao walikuwa wanatoka utumwani matumaini. Ingawa walikuja wakaona kwamba Yerusalemu, mji wa Yerusalemu umeharibiwa, wakaona kuta zimeangushwa, ile hekalu limeharibiwa, wakaona kwamba baadhi yao waliuliwa na wakachukuliwa mateka. Lakini anawaambia kwamba baada ya kurudi, wakati ambao walirudi hawana matumaini, huyu nabii Isaya anawakumbusha kwamba wasiwe na hofu, waanze kufurahi. Mungu atakuwa pamoja nao, atawajengea huyo mji tena. Hata hivyo hivyo ataweza kuwafanya waende wakifurahia, kwa sababu mkono wa Bwana utakuwa pamoja nao. Ingawa wamekata tamaa, wanaona kwamba wote wameisha. Maisha yetu ya kila siku kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Kuna wale ambao ni wagonjwa, saa zingine unakosa kazi, saa zingine hata chakula hauna, watu wanakupiga upande huu na upande ule, unaenda kazini unafukuzwa. Vile vile unakuta kwamba umejawa na hasira, vita unaziona katika nchi yetu ama popote pale ambapo huko, ama saa zingine unakata tamaa kwa sababu ya magumu ambayo unakutana nayo. Lakini tunakumbusha kwamba mkono wa Bwana u pamoja nasi. Vile aliweza kuwafanyia wana wa Israeli miaka mingi iliyopita, atakufanyia na atanifanyia. Ataweza kufanya ufurahi, ataweza kurudisha kule ambako amekutengenezea nchi ambayo iko na furaha, sehemu ambapo unaridhika, sehemu ambapo kuna amani, kwa sababu ni Mungu wetu ambaye anatujali. Tunaweza hangaika kwa muda mrefu, lakini usikate tamaa. Mkono wa Bwana u pamoja nawe, atakufurahisha, atakuinua na atakujaza neema na baraka zake. Na katika somo letu la pili inatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya 14 hadi 18. Na tunaona katika somo hili Paulo anasema kwamba yeye anaona fahari juu ya msalaba, kwa sababu ya msalaba tumekombolewa. Na yeye anasema kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya aweze kufurahi zaidi. Anasema kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya ili aweze kwenda kinyume na mastahili ya Mungu, lakini anasema kwamba ni msalaba, kwa sababu katika msalaba wa Yesu Kristo yeye anaona fahari juu yake. Yeye kama mtumishi na mfuasi wa karibu wa Yesu Kristo anasema kwamba katika mwili wake kumejaa zile chapa za Yesu. Haimaanishi kwamba ni zile vidonda Yesu alikuwa nazo, lakini anamaanisha kwamba katika yote yeye mwenyewe anaona kwamba hakuna mwingine wa kumtegemea ila Yesu Kristo peke yake. Na sisi pia tunaagizwa tuweze kufanana na Paulo, tuseme ya kwamba ni katika Yesu Kristo tu tunajionea fahari, hakuna kitu kingine cha kujivunia ila ule msalaba ambao Yesu ametukomboa. Je, mara ngapi ambao unaweza kupeana ushuhuda wa mkono wa Mungu katika maisha yako? Ni mara ngapi ambao unamuona Yesu Kristo katika hiyo ndoa yako ambayo inasumbua? Ama ni lini ambao unamuona Yesu Kristo katika kukosa kazi? Ama saa zingine mara ngapi ambao wanaona Kristo katika ile fedha ambayo uko nayo, zile magari ambayo uko nayo?
Ama hata zile ama ile ardhi ambayo uko nayo, yote ambayo uko nayo, unapaswa kumwona Yesu Kristo katika hali hiyo, kwa sababu ni yeye amekuneemesha na ni yeye amekupatia. Saa zingine unakuwa na vitu unadhania ni mkono wako, ni nguvu zako. Hapana, ona fahari ya Yesu Kristo katika hayo yote ambayo unayafanya. Muone Yesu Kristo katika magumu yako. Muone Yesu Kristo katika taabu zako. Muone Yesu Kristo katika watoto wako. Muone Yesu Kristo katika yale yote ambayo unafanya. Na wakati ambao tunasema msalaba wa Yesu Kristo, sio zile changamoto, lakini ushindi wa Yesu Kristo ambao tuliuona katika msalaba wake. Kwa hivyo na sisi pia tuone ushindi wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Muone Yesu Kristo akitembea na wewe. Muone Yesu Kristo akikuinua. Muone Yesu Kristo akikubariki. Muone Yesu Kristo katika kila chote ambacho unakifanya. Na hivyo hivyo utaweza kufurahi kama vile tumesikia katika Msaburi akituambia kwamba mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwimbieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Nchi yote itamsujudia na kukuimbia, naam, litaimbia jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendaye wanadamu. Mkono wa Kristo unafanya kazi katika maisha yetu. Msalaba wa Yesu Kristo unafanya kazi katika shida zako. Msalaba wa Yesu Kristo unafanya kazi katika kukosa kazi, katika njaa, katika matatizo ya ndoa. Lakini jionehe Yesu Kristo ambaye kwa msalaba wake anakutuliza, anakufurahisha na anakubariki. Na somo letu la Injili linatoka mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12, 17 hadi 20. Na katika Injili ya leo tunaona kwamba Yesu anawatuma wale wanafunzi wake 72 ili waweze kwenda kule alikokusudia kwenda. Anataka waende wakatangaze ufalme wake. Asili ya kanisa ni kutangaza habari njema ya Yesu Kristo, na kila mbatizwa anafananishwa na hawa 72 ambao walitumwa na Yesu. Mimi na wewe tumetumwa, na tumetuma tuweze kumhubiri Yesu Kristo, tuweze kupeleka habari njema. Yale ambayo alikuwa anataka kuyafanya ndiyo hayo hayo ambayo tumeitiwa. Na ingawa anatutuma, anatuambia kwamba anajua ile kazi ambayo tunayafanya na anajua kuna mbwa mwitu. Ni ishara ya matatizo, changamoto, masahibu ambayo tunakutana nayo, sio katika maisha ya kiroho tu, lakini unakutana na changamoto katika ndoa yako. Kuna magonjwa, kuna hasira, kuna tamaa mbaya, kuna vita, kuna wevi, kuna magumu ambayo yako katika maisha yetu. Hizo ni changamoto ambazo tunazipata, lakini licha ya haya, hata changamoto za imani, anatuambia kwamba tusiwe na wasiwasi. Anaambia wanafunzi wake wasibebe kitu chochote, wasibebe mkoba, hata vimbo, hata manguo, lakini anawaambia kwamba yeye ataweza hakuwalisha. Ni tegemeo katika neema za Mungu katika maisha yetu. Ni nani unamtegemea? Mara ngapi ambao unadhania kwamba ushindi wako katika fedha ama maisha yako ya katika ile mali ambayo uko nayo ama watoto. Usisahau kuna wengine ambao hawana watoto na wanafurahi. Kuna wengine ambao hawana zile vitu vyote ambavyo uko navyo wanafurahi. Hatujaambiwa tusitafute, hatujaambiwa tusiwe na mali, hatujaambiwa tusiwe na magari, lakini tunaambiwa kwamba pale ambapo roho zetu zipo na hapo hapo imani yetu iko pale pale. Hata kama uko na vitu vingi, usitegemee hizo vitu. Kumbuka siku moja utakufa na utasiacha zote. Lakini ni nani ambaye utakuwa umemtegemea hiyo miaka yote? Neema za Mungu za tosha. Mtegemee Yesu Kristo katika maisha yetu. Na anatukumbusha ya kwamba sio vitu vyote ambavyo tuko nazo tunasihitaji. Kuna mtu ambaye ako na manguo mengi na hata haimsaidii. Kuna mwingine hata ako na magari mengi hata hayamsaidii. Kuna mwingine hata pesa zimejaa nyingi sana ametafuta hata simsaidii. Anakosa kuona shida za watu wengine, anakosa kuona Mungu katika hizo fedha ambazo uko nazo. Zile vitu vyote ambao uko navyo, ukifa zitakuwa za nani? Jiulize.
Na anatupatia kazi ya kufanya, anatuambia tupeleke amani, tupeleke uponyaji, wale ambao wako na mapepo tuwaponye, wale ambao wamekata tamaa tuweze kuwapatia matumaini, wale ambao wako na njaa tuwashibishe. Kwa hivyo kuna kazi ya kufanya. Mungu hakukuumba bila mpango, alikuumba na akakupatia mpango. Anatuambia kwamba hiyo ndio ile kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Je, ni mara ngapi ambao umeshindwa kukemea maovu? Mara ngapi ambao umeshindwa kuwa mfano bora kwa watu wale wengine? Ni mara ngapi ambao umeshindwa kuishi maisha yako ya ndoa? Ule Ukristo ambao tumepatiwa mara ngapi umekushinda? Imani imekushinda? Mara ngapi ambao tabia zako zimeenda kinyume na ile kazi ambao Mungu amekupatia? Kwa sababu yeye anatuambia tukifanya hayo anatupatia nguvu, anatupatia uwezo. Na ndio sababu hao wanafunzi wake waliweza kukemea mapepo, waliweza kukemea yale mabaya. Je, uko na nguvu za kukemea uovu katika maisha yako? Uko na nguvu za kukemea mapepo katika familia zako? Uko na nguvu za kukemea wale ambao wanakudhuru? Kwa sababu watu watakusunguka. Hiyo ni sumu ambayo tumesikia, ama ile nyoka ambayo tumesikia kwamba watakanyanga, ama kile kibaya watu watatufanyia ambayo tumekisikia katika Injili. Hao watu watatutukana, watu watakuchekelea, watu watakusema, lakini tunaambiwa kwamba tusikate tamaa, tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Tufurahi kwa sababu neema za Mungu zinatembea nasi. Tufurahi kwa sababu Mungu anatulinda katika maisha yetu. Ndugu zangu, hiyo kazi ambayo Mungu ametupatia tusikate tamaa, kwa sababu ni baba yetu, ni amekupatia hiyo kazi. Simama imara katika imani yako, tenda yale mazuri, usiongope nguvu za giza, usiongope wale watu ambao wanakusema katika ndoa. Usikate tamaa kwa sababu ya zile shida ambazo uko nazo. Furahi kwa sababu Mungu atakuinua, mkono wa Bwana utakuwa nawe. Wakati ukifika hatakosa kukubariki, kwa sababu kile Mungu amekupangia lazima atakitimiza katika maisha yako. Unaweza kuwa muda sio huu, labda hatakubariki kesho ama kesho kutwa, lakini usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe. Kile ambacho unapaswa kufanya ni kwamba kumbuka, umetumwa upeleke habari njema, usipeleke mshene, usipeleke uadui, usipeleke utegano, lakini umoja, neema, uponyaji, baraka kwa watu wale wengine. Na ukifanya hivyo, nguvu za Mungu zitakuandama kila wakati. Mbwa mwitu wako, lakini usiwe na wasiwasi, utaweza kukanyanga na utaweza kuwaharibu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba, tunakushukuru kwa neema na baraka nyingi ambazo umetujalia, umetupatia kazi ya kutenda. Tupatie neema zako, tusikate tamaa. Tukumbuke nguvu za msalaba, tukutegemee wewe kila wakati, na hivyo ujumbe wako tuweze kuufanya bila kuchoka, na yote yakuwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Natomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare, ndio tuweze kukua katika Living Word Homilies. Mungu akubariki.